Wa kipekee kabisa na kwa kutambua umuhimu wa sekta hii ya madini katika kuchagiza maendeleo na uchumi katika wilaya yetu. Tunayo makundi mbalimbali ambayo yanashiriki katika kuchachua au kuchagiza maendeleo ya uchumi katika sekta mbalimbali. Wako ambao wanahusika kwenye sekta za nishati, wapo kwenye madini, wapo kwenye sekta za biashara, uvuvi na kilimo na maeneo mengine. Katika moja ya mipango yako ni kukutana na makundi hayo ya kisekta na kuweza kuangalia na changamoto gani na kutoa maelekezo kwa mujibu wa inavyokupendeza, lakini kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu ambayo inaongoza sekta.
Hilo ambalo nasema la miundombinu, sisi ni wachangiaji wakubwa sana wa kodi. Tunalipa kodi serikali kuu na halmashauri. Yaani kwa mfano eneo la Masanga, ikiwa pesa ni ndogo ambazo tunazochangia kwa mwaka sio chini ya bilioni 20. Haya ni makadirio madogo. Kwa sababu lori moja tunalipa shilingi 6,000, madini wanachukua shilingi 3,000 au ni mawe tu, na halmashauri wanachukua shilingi 3,000. Kwa ni wachangiaji wa kodi wazuri tu. Lakini changamoto nyingine, watu wa halmashauri tunawapa kodi lakini hawatujali. Barabara zetu sisi tunatengeneza.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya ardhi, hakikisha maeneo yote ambayo wenzetu wanapita na wako tayari kutengeneza hizo barabara, wanapomwaga vifusi peleka greda. Halmashauri ya manispaa tunayo greda, tunayo mitambo, wala pasiwe na kikwazo. Hakikisheni mnapeleka pale ili tusaidiane na hawa wenzetu. Kwanza wanatupa heshima, lakini pia wanafanya biashara katika maeneo haya ili wananchi wetu waendelee kunufaika haraka. Lakini la pili, kwa idara ya ardhi, ukae na timu ya maafisa madini, utaangalia ile ramani ya mji wetu ilivyo, maeneo ambayo tayari yameshapimwa yana hati, yale maeneo yaheshimiwe. Maeneo hayana hati na yanafaa kwa ajili ya uchimbaji wa madini, wape heshima watu wangu, watujengee mji wetu, tusiwaache, tushirikiane kwa pamoja. Lakini swala la tatu, kampuni zote ambazo si miongoni mwa hao, mathalan nimezungumza kwa swala la Wachina, kuanzia sasa kama wamechimba kwenye eneo ambalo tumepima viwanja, wachukuliwe hatua. Hatuwezi kuwaacha, wameharibu mpango mji wa kwetu, wamechimba kwenye hati, mtu ana hati, si sawa. Wananchi hao wanakuja kunilalamikia mimi, na naomba sana hili lichukuliwe utaratibu wa haraka, wafikishwe kwenye maeneo halali na kisheria, kwamba hapa nawaonyeshe mchoro na ramani inavyoonyesha hapa ni maeneo ya makazi, na hawa watu wa tayari mtu alishachimba msingi, tayari mtu ana hati yake, anataka kuendeleza eneo hili, hata kama yeye amepewa kazi. Tena tumemlipa hela nyingi sana. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatafuta fedha kila siku kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Hii miradi ya kimkakati ni mikubwa tu sana katika mkoa wetu na wilaya ninayoiongoza mimi, na ndio maana nachelea kusema lazima niwaambie wananchi wangu hawa wasafirishaji wa madini, mchanga na mawe. Leo hii Mheshimiwa Rais ametuletea bilioni 58 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa. Kwa lugha nyingine, nyinyi ni wadau wa kwanza, mtapeleka mawe, mtapeleka.
Nahitaji tuwe na matumizi bora ya ardhi. Matumizi bora ya ardhi lazima yawepo kuonyesha kwamba ni wapi eneo la makazi, ni wapi eneo la biashara, ni wapi eneo la madini, ni wapi eneo la kilimo, ni wapi hifadhi ya barabara. Ili tuwe na matumizi bora ya ardhi, lazima tuyapange. Sisi kama halmashauri tumepewa mamlaka ya kupanga, kupima na kumilikisha. Kazi mnayoifanya ni kazi halali ya uchimbaji wa madini ili tuweze kujenga majengo. Maana haina maana mimi napima viwanja, nammilikisha Alex, nammilikisha Hadija, nammilikisha Selemani, alafu hana madini, atajengaje? Na sheria ya ardhi inasema nikimpa kiwanja ndani ya miezi 36 au amejenga. Anajenga kwa kutumia nini? Namwambia vifaa vya kudumu. Vifaa vya kudumu ni pamoja na matofali ambayo yanatokana na mchanga, ni pamoja na mawe ambayo atajengea msingi, ni pamoja na mchanga ambao utauchanganya na simenti ili apate mota ya kujengea. Kwa hiyo ndugu zangu, Miji ni muhimu sana. Halmashauri kama halmashauri tunajua yapo maeneo, lipo eneo la Masanga ambalo ni maalum kwa uchimbaji wa madini, hilo kila mtu anajua, lakini si eneo lote la Masanga ni la uchimbaji wa madini ya ujenzi. Ndani ya Masanga kuna maeneo ya makazi ambayo na yenyewe lazima yaende. Ndugu zangu, tutambue hakuna eneo ambalo halina mwenye nalo.
Lakini nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hatua nzuri ambayo ametuonyesha. Bila shaka tunakwenda kufika mbali. Nimemfananisha na Waziri Anthony ambaye tulikuwa naye juzi. Ametupa ushirikiano mzuri sana. Ameahidi kushirikiana na sisi wachimbaji wadogo kwa hali ya juu kabisa. Kumbe na mheshimiwa naye ameahidi hivyo hivyo.